Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hizi video ambazo Mama Dangote akaweza kuposti bwana, akiwa na Diamond Platnumz wanavishana hapa macheni manini, na Mama Dangote hakuandika caption yoyote, bali akawaachia waja ndo waje wazungumze hapa, kwa sasa kwamba mwanangu anasema hapa mama nilikuwa na wewe kwamba mwanangu anasema hapa mama nikikuwa na wewe nitakununulia inshallah my son. Yakasema pia kwamba mama naona mwana anataka kuambukize kuvaa binzali. Huyu akasema kwamba familia yangu usisahau kumnunulia na Khadija Kopa mama mkwe. Huyu akaja akasema pia kwamba uchokozi tu, natamani sana ningelikuwa mimi ndo Mama Dangote. Kwa sababu kwamba sasa Diamond Platnumz hizo rosari za nini na wewe ni Muislamu isee jamani, ama ni fasheni. Yakasa kwamba isee ustani kazi sana. Kwa sababu kwamba uliowapangia namna wa kuishi hawajakutosha. Yakasa kwamba mnaleta dini zote ila kwamba mtaleta dini zote ila RC tabaki. Roma haikujengwa kwa siku moja. Msanii Roma nyimbo Pastor listen now YouTube. Yakasa kwamba vijana tutafuteni hela kivyovyote vile. Vijana tutafuteni pesa kivyovyote vile. Yakasa pia kwamba Mungu nifunze kunyamaza. Mwaka 2025 nimesema sitaki kusema, lakini naona kama leo tarehe 2 sijui kama nitaweza. Ewe Mola nisaidie mia yatima mwana mkiwa. Aikisha sina mwanasheria. Yakasa pia kwamba hapo akijikwaa akaanguka utasikia mtu kaangusha kabati la vyombo. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie by the way hapa alikuwa anamaanisha kwamba ni kama mtu kaangusha kabati la vyombo na vile kwangara. Huyu akaja akasema kwamba nyie anasema kwamba tuzaeni jamani, tusitoe mimba. Akasema kwamba unamfundisha mama Unyamwezi sio? Kwa sababu kwamba hapo Esma Platnumz anasubiria jioni akamuombe mama yake. Mama Dangote sari sana anti, kama una hela na umri unaenda kama hivyo, try to get close to God. Yakasa kwamba mama mzaa vyema. Yakasa kwamba hongera sana Mama Dangote, Mungu azidi kumlinda kijana wako. Haya ni maombi yangu kwako kila siku. Hapo Mama Dangote anatamani angelikuwa binti ya Lo, wangekoma. Kwamba hapo Mama Dangote mama anatamani angekuwa binti ya Lo wangekoma. Natania jamani, mje dukani kununua laptop please, karibuni sana. Yakasa kwamba apewe ulinzi mama, anatembea na kijiji huyo. Yakasa pia kwamba yeye Mama Dangote anajiona mambo, anajionea mambo alai. Haya, enjoy your fruit mama angu. Anasema kwamba Chief Godlove kwamba Chief Godlove ana kamoja tu na tupete tuwili basi mtaani atupumui. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote, Mama D, huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda sana hii familia. Mama ametoka mbali na mtoto wake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hapa haya bwana. Natamani sana kucomment lakini timu WCB watanivamia mpaka kwenye kiini changu cha jicho. Kasa kwamba jamani, twende mbele turudi nyuma. Mama Dangote hapo unajiona kama kitoto cha 2000. Kupendwa ni raha. Kwa sababu kwamba hii umenikosha sana tu. Kwamba hii umenikosha sana tu mama. Lakini umetuheshimisha sana, umetuheshimisha sana mwamba. Asante sana Diamond Platnumz. Happy new year, happy new year 2025. Yakaja akasema ndoto ya kina mama wengi sana. Anasema kwamba ndoto ya kina mama wengi sana ni kuwa na mtoto kama Diamond. Kwa sababu kwamba sijui ni umaskini unanisumbua, ila macheni hayo kama mambwa ni ya nini sasa? Kweli wewe umaskini unakusumbua. Kwa sababu kwamba hivi mwili haui mzito jamani. Kwa sababu kwamba waziri wa nishati na madini uko wapi?
Kwa sababu kwamba one thing about Diamond Platnumz, he loves his family. Mama Dangote nipe hata gram 5 tu. Nipate mtaji Mama Dangote. Mwanamke mwenzio. Mama Dangote anatembea na nyumba, anatembea na ada, anatembea na gari hapo mwilini. Mama Dangote wanatutoa, mama wanatutoa mbali sana. Unakuta baba anakuachia buku jero tu ya msosi. Kwamba unakuta baba anamwachia buku jero tu ya msosi. Kwa sababu kwamba hizo zote ni bei gani? Akasema kwamba ujinga tu, ujinga tu. Anasema kwamba nyumba umepanga unavaa madhahabu. Miaka 20 nyumba kwamba miaka 20 nyuma hawakujua wangekuwa hapa. Anasema God is good. Huyu akasema pia kwamba sijui hata kwa nini nimekutagi. Huyu akasema kwamba sasa huo mdomo kufunga tu jamani. Akasema kwamba Diamond na pepo yake, nani kama mama? Hakuna wa kulinganishwa na mama. Ni mama atabaki kuwa mama. Mungu awajalie wa mama wote kwenye ardhi hii. Yakasema kwamba ni kweli, lakini ndo Uislamu nataka hivi. Yakasema kwamba kuwa na mzazi raha sana, mayatima tujuane hapa. Hakuna kama mama duniani, penda sana mama yako mwaya. Huyu akaja akasema kwamba alhamdulillah, ukipata mtoto anayekupenda umshukuru Mungu, kikubwa muombe apate mke mwema. Manake wanawake wakija anataka kuchukua namba zote, yeye mke, yeye mama, yeye kila kitu. Au akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba unamfundisha bi mkubwa uhuni nasibu. Kwa sababu kwamba bosi na mboka, Mama Dangote, lovely family, mama kama mama, tunaowaza ada za watoto tujuane, rafiki mkubwa na wa kweli ni mama tu. Tulete mashine ya kupima jeni, ni mali kweli hizo? Acheni wivu, kila mmoja ana ndoto ya kuwa kama Diamond. Hapo mkiangalia tu mnalia. Anasema ngwengwele kama sufuria. Huyu akaja kwamba hapo by the way anasema kwamba hapo mkianguka tu mnalia ngwengwele kama sufuria. Kwa sababu kwamba wadada mmeona hasara za kutoa mimba. Kwa sababu kwamba mtumishi Martha umeona thamani ya mama. Anasema kwamba hivyo ndo tunatakiwa kuwa. Hebu usikaze fuvu, jifunze kwa mdogo wako Mondi. Au akaja akasema kwamba hivi Shamte ashati mliwaga au? Anasema kwamba maana simuone kijana kumnunulia babake zawadi vipi? Mashallah, mtoto wewe hapo ndo inanikosha. Kwamba ndo inanikosha na unanifanya nisikie raha sana kuzaa mtoto wa kiume. Unampenda sana mama yako bwana. Yaani huwa kama najiona mimi walai. Natamani sana mtoto wangu akue, awe ananijali kama wewe unavyomjali mama yako. Hakuna kama mama, asikwambie mtu huyo mama anavyosikia raha, hakuna binadamu anayejua zaidi ya Allah. Nakuombea sana kaka, Mwenyezi Mungu akulinde na akuzidishie kipato kwa ajili ya mama yako inshallah.